Assalamu alaikum shekhe. Je, kitendo cha kudumisha kusoma juzuu 30 kwenye tarawehe si au sio bida? Naomba ufafanuzi kwa hili.
Naam, swali zuri, kwa sababu hivi sasa hata sisi watu wa sunna huwa tunatuhumiwa sana na watu wa bid'a kwamba nyinyi mwasema kila kitu bid'a, mbona mmezua bid'a ya kusoma juzuu moja moja katika tarawehe mpaka siku 30 mwatimiza juzuu 30?
Mm.
Mmelitoa wapi hili? Na nyinyi mwasema bid'a katika ibada ni bid'a. Unaona eh?
Na hii
Yaani uzushi katika ibada ni bid'a, mbona mmezusha?
Ndio.
katika ibada hii.
Unaona eh? Mbona katika ibada? Sasa wanachuoni wa sunna hasa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kaeleza wazi ukweli kabisa kwamba bwana, ukweli ni kwamba hili jambo limezushwa, lakini wakati gani litahesabiwa ni bid'a?
Mm.
Kwamba mtu akiitakidi hii ndio sunna.
Sahihi.
Lakini mfano ikitokea kwamba kutokana na ile amri iliyokuja ya watu kukithirisha kusoma Qur'ani mwezi wa Ramadhani, kwa hiyo hebu mwaka huu tusome juzuu moja moja, unaona eh?
Mm.
Kwa maana si ada yao kwamba eti kila mwaka lazima kuna siku nyingine wala afuati utaratibu huo.
Mm.
Waweza wakasoma kasairi sura, mara nyingine wanaleta sura ndefu ndefu wanamaliza,
Ndio.
Ndio.
au mara nyingine nusu juzuu, robo juzuu, siku moja hata juzuu mbili.
Na.
Unaona, ukiwa wenda na utaratibu huu basi utakuwa huhesabiwi ni mtu wa bid'a.
Ndio.
Sahihi.
Lakini ukijenga itikadi kwamba hii ndio utaratibu na ndio sunna, swali litakuja sasa, umeyatoa wapi haya?
Mm.
Je, Bwana Mtume katika hizi siku tatu zake alizoswalisha alisoma juzuu moja moja? Hata kama alisoma, je, alisoma mwezi mzima? Si aliswali siku tatu tu.
Mm.
Ndio.
Kabisa.
Sasa wewe utatoa wapi kwamba alisoma mwezi mzima? Unaona, ni jambo ambalo kweli kama ikiwa tutajenga itikadi kwamba hii ni na kweli imekwenda baadhi ya misikiti hata yetu, kutokana na wale maimamu wetu maskini bado fikhi haijakuwa kubwa, wanalazimisha kwamba lazima mtu asome juzuu nzima.
Naam. Ndio.
Unaona eh? Qur'ani inatakiwa tuisome matayasara kadri inavyo, inategemea watu ambao unakuwa nao.
Ndio. Ndio.
Kuna mara nyingine, na ndio maana wanasema hikma ya kuswaliwa tarawehe ni kuswaliwa kiasi ambacho kuchunga hawa watu ambao unawaswalisha.
Ndio.
Ndio.
Ndio ikaja ile hadithi kwamba man kama mal imami hatta yansarifu, unaona, kutiba lahu qiyamu laila,
Tayib.
Ndio.
yule ambaye atasimama na imamu mpaka akamaliza ataandikiwa usiku kucha, kwa maana ya kwamba hakumaliza usiku.
Imam. Ndio. Ndio.
Sasa kama hilo lipo, utakuwa na wasaa kweli wa kusoma juzuu moja moja kila siku kila siku, wakati lengo hasa ni kufikiria hali za watu.
Haiwezekani. Ndio.
Unaona eh? Ndio maana tutasema sasa unajua maisha yanabadilika, lazima twende vile vile na hali za watu zilivyo.
Ndio.
Kuna watu maskini ya Mungu wanaingia makazini alfajiri ya saa 9,
Ndio.
Eh, kabisa.
wako wavuvi wengine wanaingia saa 9.
Ndio, ndio.
Sasa haya utamwambia kiamu leili mpaka alfajiri, ataweza wapi? Kwa maana hiyo unamwambia asiswali. Kuna watu wengine wanafanya kazi za ulinzi
Mm.
Ndio.
ambao ni usiku tu.
Ndio.
Haya atakuja saa ngapi huko?
Hawezi.
Unaona, ngumu sana.
Hawezi, hawezi.
Dakika kadri tarawih itakavyokuwa nyepesi, yaweze ikampa mtu nafasi ya kuendelea na kazi yake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii ndio kauli ambayo tusema ndio kauli ambayo sadid, kauli ambayo yenye nguvu kwamba haifai kuweka mzimo au utaratibu maalum wa kuswali kila